Habari yako mtazamaji wa LOLEZA TV. Mimi naitwa ClemenceMwandambo, mtaalam wa mahusiano, uchumba na ndoa. Kama kawaida yangu leo nakuletea kipindi murwa kabisa, kizuri kabisa, ili kijana, baba au mtu yeyote uendelee kukua katika masuala ya mahusiano, upate mwanga, upate kitu ambayo itakusaidia katika maisha yako. Nataka kuongelea ishi moja hasa kwa watoto wa kiume wanaokuwa na waliokuwa. Sasa hivi hapa tulipo, mtu yeyote anapotafuta mtoto wa kike, na wengi tunapenda sana kupata mtoto wa kike ambaye hakuna aliyemgusa, yani aliyemtembelea, mambo ya kiutu uzima, si ndio washikaji? Sasa mara nyingi tunapenda kufungua kile kizinda, yani unakuwa wa kwanza. Watu wengi wanapenda kuwa wa kwanza, na mwanaume yeyote akiwa wa kwanza au akifungua ule mlango kwa mtoto wa kike anasikia fahari sana, anasikia raha sana. Sasa nataka kuambia jambo moja, watoto wengi wa kiume wengi huwa mnadanganywa, sawa? Wengi huwa mnadanganywa na wamegundua, unakuta mtoto wa kike ameshatembea na watu zaidi ya 10, 15 na wewe hujui, na anajua ili aweze kukupata lazima aonyeshe kwamba yeye hajawahi kukutana na mwanaume aina yoyote zaidi ya wewe, yaani akuonyeshe kwamba wewe ndio una bahati sana yani. Unaona hiyo? Sasa anachokifanya, wapo wengine wanatumia madawa, wapo wengine madawa yao ya kawaida ya kama limao, wengine wanakamulia limao, sio wanachanganya na nini. Kwa usiku unayokwenda, unapokutana naye unakuta ule mlango una loki, yani mgumu. Unapoenda vinafanana fanana kidogo na mtu ambaye ni mpya, lakini kwa mtaalamu anaelewa. Mlango ule ukifunguka ni sekunde, yani unakuwa mgumu, lakini ukifunguka ni sekunde, unashangaa prr mpaka ndani kitu kimeenda. Unapoendelea na kazi, una mama yangu we, mbona utafikiri lilipita kichwa la mtoto mdogo au lilipita mguu kama wa kwangu. Kwa hiyo panahitaji sana ujanja, alafu wengi sana hii hali inawashinda. Alafu wapo wengine unapokutana naye mara ya kwanza utamsikia tu, ui, unaniumiza, unaniumiza, unajua mimi mwenzako sijawahi. Mara atabana miguu, atabana miguu, na zapatapita masaa mawili matatu hujafanikiwa. Lakini lengo kuu anataka kuonyesha kwamba yeye anaogopa, hajawahi kukutana na mwanaume, ni mara yake ya kwanza. Jamani, sasa vijana wengi hapo unaenda kuhadithia marafiki zako, da, mtoto bado mpya. Hapo kwenye vocha unatuma 20,000, unatuma 30,000, kumbe mama yangu, kumbe mama yangu. Yaani ungeshuhudia, yaani unafikiri mdomo wa chungu. Umeelewa? Yaani ungeshuhudia, anatisha. Sasa ukienda kesho ni hivyo hivyo, mara ya tatu ni hivyo hivyo. Yaani anakuruhusu wala unagusa kidogo. Unaniumiza, unaniumiza mimi mwenzako, unaniumiza mimi, ndio maana sitaki. Mimi nawakataliaga wengi, si imekuwaje nimekuruhusu au nimekuwaje nimekuruhusu. Kwa unajua mtoto bado mpya, unatumikia ile hali, unakata hela. Na kuna mwingine unaweza kukatisha mwezi hujampata, na mwingine anaweza akakwambia bwana, mimi labda ulifanikiwe ukajitambulisha nyumbani, labda hivi kwa unajua mtoto bado mpya mpya kabisa. Sasa inawezekana ukaenda kujitambulisha, ukishaingia naye ndani kwako ndio da, sijui utakuwa na uamuzi gani. Hayo ndio mahusia yangu, ni kwamba angalia sana watoto ni wajanja, ni waongo. Mwanamke ambaye ameshatumika lakini anakataa, utamjua kwamba huyu ni muhuni. Makelele mengi, makelele mengi, maelezo mengi. Lakini mtoto mpya, ndugu yangu, ambaye hajui mume katika maisha yake, Mtoto wa kike ambaye hajawahi kutana na mwanaume, kwanza kabisa usiache kusubscribe. Subscribe LOLEZA TV, upate uhondo, upate uzuri, upate utamu.